Thank you.
Tumekusudia kuongeza uwekezaji, kuifungua nchi kibiashara. Kwa hivyo tungependa mabalozi wote wa Tanzania kokote kule walipo waitangaze vizuri Zanzibar, na kama mlivyofanya, mmekuja kuangalia fursa zilizopo ili zitangazwe. Nadhani hilo ni jambo zuri. Ningeomba watendaji wa wizara waendelee kufanya hivyo.
Rais Dr. Mwinyi ameyasema hayo wakati alipofanya mazungumzo na Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi, Ikulu jijini Zanzibar, ambapo Waziri Kabudi alifuatana na naibu waziri wake William Tate Olenasha na Balozi Brigedia Jenerali Wilbert Ibuge, katibu mkuu wa wizara hiyo. Katika maelezo yake, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa mabalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni vyema wakaitangaza Zanzibar katika balozi zao nje ya nchi, sambamba na kuangalia uwezekano wa kuitangaza sekta ya utalii na masoko hasa kwa bidhaa za viungo. Aidha, Rais Dr. Mwinyi ameeleza kuwa wakati mabalozi hao wakifanya kazi hiyo, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar itaendelea kujenga uwezo katika kuimarisha uchumi wake, ikiwa ni pamoja na kuimarisha uchumi wa buluu, ikiwemo utalii pamoja na viungo. Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa wakati umefika kwa vijana wa Zanzibar wanaofanya kazi katika ofisi za wizara hiyo kwa upande wa Zanzibar kujengewa uwezo sambamba na kupata ujuzi zaidi kutokana na kubadilishana vituo vya kazi kati ya Dodoma na Zanzibar. Aidha, Rais Dr. Mwinyi amesema kuwa kwa vile Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa ni ya Muungano, ana matumaini makubwa kwamba mashirikiano yatakuwepo kati ya wizara hiyo na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kufikia malengo yaliyokusudiwa. Naye Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Profesa Palamagamba John Aidan Mwaluko Mkangaligwa Mengo Kabudi amempongeza Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa ushindi mkubwa alioupata kwa kuchaguliwa kwa asilimia 76.6 ya kura zote wakati wa uchaguzi mkuu uliofanyika mwezi Oktoba 2020.
Na hakika ushindi wako wa asilimia 76.6 unadhihirisha ni jinsi gani wananchi wa Zanzibar wana imani na wewe, wana matarajio na wewe, ili kuweza kutimiza ndoto zao na matarajio yao ya maslahi na matlaba ya watu wa Zanzibar, lakini pia watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Amesema Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki ipo tayari kusaidia kuyafikia malengo ya kuimarisha uchumi, muungano, umoja na mshikamano na maridhiano kadri itakavyowezekana. Waziri Kabudi akatoa ushauri kwa viongozi wakuu wa Zanzibar kuzielekeza wizara na taasisi za serikali kutenga bajeti maalum katika ofisi hizo kwa ajili ya utekelezaji wa sera ya mambo ya nje na maeneo ya kimkakati. Aidha, Waziri Kabudi ameeleza azma ya wizara yake ya kuzifanyia ukarabati mkubwa ofisi za wizara hiyo zilizopo Zanzibar, pamoja na kuwabadilisha maeneo ya kazi wafanyakazi wa wizara hiyo walioko Zanzibar kwenda Dodoma na wale wa Dodoma kufanya kazi Zanzibar kwa azma ya kubadilishana uzoefu. Wakati huo huo, Rais Dr. Mwinyi amekutana na jumuiya ya wakurugenzi watendaji wa makampuni binafsi ya Tanzania, ambapo katika maelezo yake amewaeleza azma ya serikali ya awamu ya 8 ya kuimarisha uchumi kupitia sekta za biashara, uwekezaji na utalii.
Zanzibar has got a lot of opportunities which you will see for yourselves. We as government are going to make very friendly policies and very good incentives for businesses to come and operate in Zanzibar.
Rais Dr. Mwinyi amewaeleza wakuu hao wa kampuni hiyo kwamba serikali tayari imeshawawekea mazingira mazuri wawekezaji pamoja na kuimarisha mamlaka ya ZIPA ili iweze kutoa huduma. Nao wakuu hao wameeleza azma yao ya kuwekeza Zanzibar na kueleza walivyovutiwa na jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya uongozi wa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi.
I hope that this leads to many investments, that we really get involved in Zanzibar, and that in future we have a YPO Zanzibar team, a chapter. Yes. That would be fantastic. And the same group that sits in 10 years, they're all Zanzibaris and living in Stone Town and making Stone Town hum.
Kutoka Ikulu jijini Zanzibar, mimi ni